بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده ربي لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، فلقد أخرج الإمام أبو عيسى الترمذي رحمه الله تعالى في جامعه من حديث الصحابي الجليل عبد الله بن عباس رضي الله تعالى عنهما قال رضي الله تعالى عنه: كنت خلف النبي صلى الله عليه وآله وسلم، كنت خلف النبي صلى الله عليه وآله وسلم، فقال لي: يا غلام، إني أعلمك كلمات، احفظ الله يحفظك، احفظ الله تجده تجاهك، إذا سألت فاسأل الله، وإذا استعنت فاستعن بالله، واعلم أن الأمة لو اجتمعت على أن ينفعوك بشيء لم ينفعوك إلا بشيء قد كتبه الله لك، ولو اجتمعوا على أن يضروك بشيء لم يضروك إلا بشيء قد كتبه الله عليك. رفعت الأقلام وجفت الصحف، أو كما قال صلى الله عليه وآله وسلم. Ndugu Waislamu, tukiendelea na mazungumzo yetu kwa Ijumaa ya tatu leo toka tulipoanza mazungumzo haya, tunakumbushana kuhusiana na ni'matul aulad ala al-aba wa wajibuhum fi tarbiyatihim, neema ya watoto juu ya wazazi na wajibu wao hawa wazazi katika kuwalea watoto hawa. Haya ndio mazungumzo ambayo Tumekuwa nayo kwa Ijumaa mbili zilizopita, na hii ya leo ni Ijumaa ya tatu, tukiendelea na mazungumzo haya haya. Na kama tulivyosema katika Ijumaa iliyopita kwamba leo tutaanza kutaja zile ususun wa wasailu litarbiyati alawlad fi alislam. Tutaanza kutaja ile misingi na zile njia ambazo zimewekwa na sheria katika kuwalea watoto wetu katika huu Uislamu. Tuangalie mambo haya yalivyoelezwa na sheria na athari zake kimalezi kwa watoto wetu. Kwa hakika ni misingi madhubuti sana na ni njia za kisheria ambazo asili yake ni mafundisho ya Allah kupitia Qur'an na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kupitia as-sunna, bali mambo haya ni misingi waliokwenda nayo as-salafu salih katika maisha yao na familia zao. Tukiatilia maanani mambo haya, tukayachukua na kuyatekeleza kwa dhati kwa watoto wetu, huenda Allah subhanahu wa ta'ala akajalia baraka mambo yetu na watoto wetu yakatengemaa, watoto wetu wakawa ni watoto wema, na biidhnillah wakahifadhika watoto hawa na kuwa watoto waovu, watoto waasi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo sisi wazazi na walezi tuwe makini kuyazingatia mambo haya wakati huu tunayasoma na kuyasikia, lakini kazi kubwa zaidi tuliyokuwa nayo ni kuyatoa haya mambo sasa katika maneno na kuyapeleka katika utekelezaji wa kila siku katika maisha yetu na watoto wetu. Hili ndiyo jukumu kubwa zaidi ambalo wazazi tuko nalo. Al-asasu al-awwal wa alwasilatu al-ula, msingi wa kwanza na njia ya kwanza ya kusaidia katika kuwatengeneza watoto wetu na kuwalea katika huu Uislamu, wanasema ulama ni at-ta'limu ad-diniyu, ni mafundisho ya kidini. Watoto wetu kupewa mafunzo ya dini, wakamjua Allah kwa dalili, wakamjua Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwa dalili zake, na wakaujua Uislamu kwa ujumla wake na misingi yake. Mafunzo ya kidini, taaluma ya dini ni msingi wa kwanza katika malezi ya watoto wetu. Ikiwa mtu atafeli hapa, akampa mtoto mambo yote, akampa chakula bora, malazi bora, mavazi mazuri, akampa ulinzi, afya akaisimamia, mtoto akiumwa anatibiwa kwa wakati, kwa matibabu ya kueleweka, akamtaalamisha taaluma mbalimbali za kilimwengu, akampa ujuzi, lakini ikawa hakumpa dini, mzazi huyu ajilan au ajila, ima ni kwa haraka au baadaye kidogo, atajutia malezi hayo, maana atamkosa huyu mtoto, hatakuwa ni mtoto mwema mbele ya Allah wala mbele yake, ikiwa atakosa dini na mafunzo ya Kiislamu. Ndugu zangu Waislamu, laqad kana nabiyuna Muhammadun sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kwa hakika alikuwa mtume wetu sallallahu alaihi wa alihi wasallam ala kathrati mashaghilihi wa tanawu'i mas'uliyatihi, juu ya wingi wa shughuli zake alayhi salatu wassalam, na kusampulika kwa majukumu yake. Ar-Rasul alayhi salatu wassalam alikuwa ana shughuli nyingi, alikuwa ana majukumu makubwa, kwa sababu yeye ndiyo kiongozi wa umma huu. Mambo yote kuhusu Uislamu na Waislamu yanamtazama yeye. Alikuwa na shughuli nyingi, alikuwa na majukumu makubwa. Wewe leo unajitia uko bize, una mambo mengi, lakini humfikii Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam hata chembe. Maa dhalik, pamoja na majukumu hayo makubwa aliyokuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanasema ahlul ilm, lam yatruk ta'lima sighari sahaba, hakuacha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika maisha yake kuwafundisha wale masahaba wadogo, wale watoto. Hakuzembea mafunzo kwa watoto wadogo wa kisahaba, wa tausiyatihim, na hakuacha kuwahusia wasia mbalimbali wale watoto wa kisahaba alayhi salatu wassalam. Ushahidi uko mwingi. Kwa mfano, riwaya ambayo nimeisoma ameitaja al-Imamu Tirmidhi rahimahullahu ta'ala katika jamii yake, hadithun sahihun, ni hadithi iliyothibiti haina shaka. Hadithi hii anaisimulia sahaba Abdullah ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma, anasema kuntu khalfa an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam yawman, siku moja nilikuwa nyuma ya kipando cha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mtume alikuwa juu ya kipando chake, akamweka kijana Abdullah ibn Abbas nyuma yake. Alikuwa nyuma ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam juu ya kipando. Wanasema shurahul hadith, wakati tukio hili linatokea, Abdullah ibn Abbas alikuwa na miaka 9 peke yake, na wengine wanasema alikuwa hajafika miaka 9 kamili, alikuwa na miaka 8 na miezi kadhaa, bado hajafikia miaka 9, kijana mdogo kabisa. Mtume alayhi salam akampandisha katika mnyama wake, akawa amekaa nyuma yake. Hebu sikiliza namna Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alivyokuwa akiishi na watoto. Anamwambia, ya ghulam, ewe kijana mdogo, kijana wa miaka 9 miaka 8, ihfadhillaha. Na kabla ya hapo kamtangulizia mukaddima, inni uallimuka kalimatin, haika mimi ninakufundisha wewe maneno ya maana. Wanasema ulama, ay kalimatin adhima, maneno makubwa yenye maana. Anamwambia ihfadhillaha yahfadhuk, ewe mtoto muhifadhi Allah, mchunge Allah, Allah atakuhifadhi wewe. Amwambia tena ihfadhillaha tajidhu tujahak, muhifadhi Allah, utamkuta Allah yuko mbele yako. Mchunge Mola wako siku zote, utamkuta Allah yuko mbele yako, atakulinda, atakutetea, atakusaidia katika mambo yako. Anaambiwa mtoto maneno haya, idha sa'alta fas'alillah, ukitaka kuomba mwanangu muombe Allah. Ukitaka kuomba dua muombe Allah, usiombe kingine chochote. Wa idha sta'anta fasta'in billah, na pindi unapotaka msaada, umekwama, unahitaji kusaidika, muombe msaada huo Allah. Usianze kuwakimbilia watu, kwanza muombe msaada Allah. Hebu angalie mafunzo ya tauhid. Anafundishwa mtoto huyu at-tauhid wal-iqbalu ala Allah wa du'auhu wal-isti'anatu bihi. Anafundishwa tauhid na kumuelekea Allah na kumuomba dua Allah na kutaka msaada kwa Allah. Mtoto mdogo anafundishwa haya, kisha anaambiwa jambo kubwa kabisa ambalo pengine watu wazima hawajui. Wa'lam, fahamu mwanangu, anna al-ummata law ijtama'at, lau kwamba umma utakusanyika, watu wote wa umma wakajikusanya, ala an yanfa'uka bi shay'in, juu ya kunufaisha wewe kwa jambo lolote, lam yanfa'uk, hawawezi kunufaisha wewe, illa bi shay'in qad katabahu Allahu lak, isipokuwa kwa kile kitu ambacho Allah amekiandika ukipate wewe. Anamfundisha al-iman bil qadar, anamfundisha kuamini qadar, na kwamba annahu lan yahsula Ala shay'in illa ma kutiba lah, na kwamba yeye hawezi kukifikia kitu chochote katika riziki, katika vyeo, katika elimu, katika mali, hawezi kufikia chochote katika hayo ila kile tu ambacho Allah kamuandikia. Hata kama watu wakikusanyika ili kumsaidia, ukachangiwa mitaji na watu wa umma wote, ukachangiwa mawazo, ukawekewa usimamizi kwamba fanya kazi hii ufanikiwe, watu wanakupambania usiku na mchana, nyumba kwa nyumba, nchi kwa nchi, ili upate madaraka. Maadamu Allah hajaandika hilo, hupati. Angalia maneno haya, kinyume chake, walau ijtama'u, na lau watu wote wakusanyika, ala an yadurruka bishai'in, juu ya kukudhuru wewe kwa chochote, wanakusudia wakudhuru, wakujeruhi, au wakuue, au wakufilisi, madhara yoyote yale, au wakuchafue tu, uchafuke mbele za watu. Lam yadhurruk, anamwambia hawawezi kukudhuru wewe, illa bishai'in qad katabahu Allahu alaik, isipokuwa kwa kitu ambacho ameshakiandika Allah juu yako, kwa madhara yale yale uliyokadiriwa, ambayo huwezi kuwakwepa, huwezi ukayakwepa hayo madhara. Kisha anamwambia rufi'atil aqlam, zimenyanyuliwa kalamu za kuandika makadir, wajaffati suhuf, na karatasi zimekauka, yaliyoandikwa na Allah ndiyo hayo hayo. Hebu tizama ujumbe kama huu mzito wa tauhid na mustakbali wa maisha. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anamwambia kijana mdogo mwenye miaka 8 mpaka 9. Sisi tuna vijana wangapi wenye umri huu na waliozidi umri huu hawajawahi kuyapata maneno haya? Sio katika wasia wetu ambao tunawapa watoto wetu. Inawezekana tunazungumza nao na tunawasihi, lakini tunawasihi mambo gani? Haya mambo kama haya umewahi kumwambia mwanao? Umewahi kumwambia mdogo wako? Umewahi kumwambia mjomba wako? Umewahi kumwambia kijana unayemlea nyumbani kwako maneno kama haya? Maneno juu ya usia wa dini na tauhid na kumjenga kiimani. Au kila siku mnawalea watoto kilimwengu tu? Jitahidi utoboe, maisha si mchezo, lazima ukaze mwanangu, soma sana. Unamuona fulani katoboa maisha, leo ni mfanyabiashara mkubwa, fulani ana cheo, leo ni kadha, ni waziri yule, ni mbunge yule, diwani, mkurugenzi sijui wa nini. Unamtajia mambo ya kilimwengu. Pambana utoboe, maisha si lele mama bwana, tunakutegemea sisi. Si ndio haya tunayowaambia watoto wetu peke yake? Kuna nafasi katika mazungumzo yetu na watoto wetu ya kama haya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwani hii dunia Mtume haijui? Kwani masahaba walikuwa hawafanyi kazi? Hawakuwa watafutaji? Kwa nini basi Mtume alayhi salam anayatanguliza haya maneno kwa watoto? Kwa sababu ndiyo yenye faida. Hata pale ambapo Allah anamfungulia hiyo dunia na hivyo vyeo na hizo riziki, sio jambo baya, zitamsaidia kwa ajili ya akhira yake na zitakusaidia wewe mzazi wake. Ni mamoja uko hai au umefariki, atakuwa ni mtoto mwema, cheo chake, mali yake, mambo yake yatakuwa ni msaada kwako na kwake inda Allah. Wa illa, na kama hukumlea hivyo, wabalun alaik, ni balaa juu yako wallah. Sikwambii kwa mali zake, bali atatumia mali zako wewe ambazo ulizitafuta kwa kuchunga halali, ukazitunza, hukuwa na israfu, ulikuwa ni mtu wa kheri ukijitolea. Watazitumia hizo mali zako kwa ajili ya shari, hawatoendeleza kheri zako, watakusababishia madhara kwa mali zako, kwa sababu hawana dini. Watu wangapi bwana, baada ya kufariki dini zimeondoka kwenye nyumba zao, kwenye ofisi zao, kwenye familia zao. Watoto wa ovu, washenzi, hawataki kusikia habari ya dini kabisa. Anakuambia haya ni mambo ya mzee bwana, kipindi cha mzee kimepita, ndio mlikuwa mkimchezea, sisi tuna utaratibu hapa. Wangapi wanajuta leo? Si hayo tu, inda Imam al-Bukhari Kwa Imamu al-Bukhari ameitaja riwaya kwa kumwanza kumtaja at-tabi'i al-jalil Sa'id ibn Jubair rahimahullahu ta'ala min kibari tabi'in. Qala Sa'id ibn Jubair qala Ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhuma tuwfiya Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa ana ibnu 10 sinin وقد قرأت المحكم. Sa'id ibn Jubair anatusimulia, anasema amesema Abdullah ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhu, tuwfiya Rasulullah, amefariki Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam mwaka wa 11 Hijiria, wa ana ibnu 10 sinin, na mimi yani Ibn Abbas nikiwa ni mtoto wa miaka 10. Fi baadhi riwayat imekuja wa ana ibnu 13 sinin, na mimi nikiwa ni mtoto wa miaka 13. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anaondoka duniani, anasema waqad qara'tu al-muhkam, na kwa hakika kwenye umri huo nilikuwa nimeshasoma al-muhkam min al-Quran. Al-muhkam ina tafsiri mbili, wanasema ulama al-muhkam alladhi lam yunsakh wa huwa wadihu al-ma'na wad-dilala. Al-muhkam ni zile aya zote ambazo hazijafutwa na ziko wazi maana zake na majulisho yake. Yani katika umri wa miaka 10 Abdullah ibn Abbas ni turjumanul Quran, ni mfasiri wa Quran, ma'a sigharihi, pamoja na udogo wake, lakinahu min ulamai sahaba radhiyallahu ta'ala anhu. Miaka 10 anazijua muhkamat kwenye Qur'ani. Tafsiri ya pili al-muhkam kama ilivyotafsiriwa na riwaya nyingine inda al-Bukhari, katika Sahih Bukhari, huyu huyu Sa'id ibn Jubair alimuuliza Abdullah ibn Abbas, wama al-muhkam, na nini hiyo al-muhkam ambayo uliijua wewe katika udogo wako? Faqal al-mufassal, ni zile sehemu za mufassal. Al-mufassal min al-Quran huwa ma kathura al-faslu baina bilbasmala, ni yale maeneo kwenye Qur'ani ambayo pamekithiri kutenganishwa baina ya sura na nyingine kwa basmala. Wanasema ulama al-mufassal inaanzia kuanzia surat Qaf ila akhir al-Quran, wengine husema kuanzia suratul Hujurat ila akhir al-Quran, wengine wanasema inaanzia suratu Muhammad ila akhir al-Quran. Abdullah ibn Abbas akiwa na miaka 10 amehifadhi sehemu ya mufassal na tafsiri zake. Waonaje alipokuwa mtu mzima, elimu yake ilikuwaje? Hapa al-Imam al-Hafidh Abu al-Fida Ismail ibn Kathir al-Qurashi al-Basri thumma ad-Dimashqi rahimahullahu ta'ala, mwanawachuoni bingwa wa elimu ya tafsir aliyefariki mwaka 774 Hijiria. Katika maneno haya ya Abdullah ibn Abbas, tuwfiya Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam wa ana ibnu 10 sinin qad qara'tu al-muhkam. Al-Imam Ibn Kathir anatia taaliki yake hapo, anayasherehesha maneno haya. Soma kitabu chake Fadailul Quran ukurasa wa 226, kitabu adhim lil'allama Ibn Kathir. Anasema fihi dalalatun ala jawazi ta'allum al-Qur'ani fi siba. Anasema rahimahullah, kuna katika hadithi hii ujulisho wa wazi kabisa juu ya kujuzu kujifunza Qur'ani katika utoto. Anasema Sheikh rahimahullah, wa huwa dhahirun, na hiyo ndiyo kauli inayodhihiri kwamba hasa watoto ndio wa kufundishwa Qur'ani. Bali kad yakunu mustahabban wa kad yakunu wajiba, bali mtoto mdogo kufundishwa Qur'ani wakati fulani inaweza ikawa ni mustahab, ni jambo lenye kupendeza, Na hapa ni pale anapokuwa mdogo sana, hajapata tamyiz. Wakad yakunu wajiba, na inaweza kuwa kumfundisha Qur'ani mtoto ikawa ni jambo la wajibu. Na hawa ni wale watoto waliokuwa na upambanuzi, washajua kupambanua mambo. Hii ni chai, huu ni uji, huyu ni baba, huyu ni mama. Anajua kupambanua mambo, huu ugali, huu ubwabwa. Na anasema watoto kama hawa ni wajibu sasa kuwafundisha Qur'an. Kisha anasema lianna as-sabiya idha ta'allama al-Qur'ana balagh wa huwa ya'rifu ma yusalli bih. Anasema rahimahullah, kwa sababu mtoto mdogo pindi anapojifunza Qur'ani balagh, atafikia baligh, wa huwa ya'rifu ma yusalli bih, na hali ya kuwa yeye anajua kile ambacho ataswali kupitia hicho. Atakuwa ana sura na dhikri mbalimbali za kuswalia, ataweza kuswali baada ya kubaligh, kwa sababu alisoma swala utotoni, amesoma Qur'ani utotoni. Anasema wa hifdhuhu fi sighar, na hifdhi yake huyo kijana fi sighari, katika utoto, aula min hifdhihi kabira, ni bora zaidi kuliko kuhifadhi kwake mkubwa. Wakiwa wakubwa wanakuwa na tabu, wengine hawawezi kwa sababu walipitwa na kipindi cha utoto. Bali anasema wa ashaddu uluqan bi khatirihi, na hiyo hifdhi ya utotoni inafungamana zaidi na akili yake, wa arsakhu, na inajikita zaidi, wa athbatu, na inathibiti zaidi, kama huwa almahudu min hali nnas, kama vile ambavyo inafahamika kwa hali za watu kwamba watoto wako sharp, wanashika, wanadhibiti. Basi huo ndio wakati wa kuwamezesha watoto wetu taaluma za kidini. Haya ni maneno ya al-Allamatu Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala kwenye kitabu chake Fadhailul Quran. Hebu tuulizane sisi, watoto wetu tulionao katika nukta hii na mifano hii ya kiriwaya tuliyopigiwa, umri kama huu kwa watoto wetu, au ulio chini ya huu, au ulio kidogo zaidi ya hapo, tunautumia kuwalea watoto wetu kwa kuwasomesha dini? Billahi alaikum, niwaulizeni lillah, na nyie kuweni wa kweli kwenye moyo wako, maana Allah anakujua ulikojielekeza kwa watoto wako. Una watoto wana miaka 10, wengine 5, wengine 7, wengine 15, wengine 20, wengine washapevuka, wameshakushinda. Malezi ulikuwa unawapa wewe watoto hawa katika umri mdogo ni malezi yapi? Elimu ya dini ina nafasi kwao? Ndugu zangu wazazi, enyi walezi, tutoe juhudi zetu kwa watoto wetu kusoma dini. Tusilipupie jambo hili, tuwasomeshe watoto wetu dini kwa juhudi kubwa. Tuutumie muda rasmi kuwasomesha dini na muda wa ziada, kwa sababu sisi ni mahodari wa kuwasomesha watoto wetu muda wa ziada, masomo ya ziada, lakini ya kidunia. Watoto wanakwenda skuli wanatumia muda rasmi, wakirudi nyumbani kuna muda wa ziada, tuition. Hiyo tuition hiyo pana masomo ya ziada. Dunia hiyo, wachache ambao wana masomo ya ziada katika nyumba zao alafu yakawa ya dini. Subutu kama mtoto wako anakuja kusoma madrasa, anaingia rasmi, alafu nyumbani pana mwalimu rasmi wa tuition ya dini. Nani anafanya hivyo? Qalilun minhum, wachache katika wao. Alafu elimu yetu ya dini ndio inahitaji wakati mwingi. Elimu yetu ya dini ndio inahitaji akili safi. Elimu yetu ya dini ndio inahitaji kukaririwa. Hilo hatuna, ila wachache, na wanakuja hiyo madrasa shingo upande. Watoto wengi tuwaona ni Jumamosi na Jumapili, kwa sababu hakuna skuli. Watu wengi katika Waislamu wenye watoto wamejalia elimu ya dini ni elimu ya ziada. Ittaqullah, aina antum, aina uqulukum, akili zenu ziko wapi? Ilmu ya Allah, qala Allah, Qala Rasulullah, qala salaf, inakuwa ni elimu ya ziada. Kwa maana wakishakuwa wako free sasa, wametoka skuli, hawana mambo mengi, haya madrasa. Mmejalia hivyo. Madrasa ni elimu ya ziada, madrasa ni elimu ya msingi, hizo zingine ziitwe ziada, lakini si elimu ya kumjua Allah subhanahu wa ta'ala. Bali utashangaa watoto wetu duna albulugh, chini ya baligh, na wale waliokuwa zaidi ya baligh, ndiyo kipindi kinahitaji mafunzo na malezi ya kidini. Watoto wao hatuwaoni madarasani. Yaani utashangaa pana wazazi wao wana juhudi ya kuja darsa, na wao tayari ni watu wazima, wameshaona mengi, subira yao ni kubwa, wao wanalazimiana na madarasa katika umri wa utu uzima. Wale vijana wao ambao ni katika umri wa hatari, wana makundi mabaya huko skuli, marafiki si wazuri, mtaani hali sio nzuri, umri ule wa mapepe, ndio mtu kamuacha mtoto wake. Wengine wanaacha watoto maskani tu, anakuja darasa mtoto wake yuko tu, au wanaacha pale nyumbani, wanachezea ma iPad tu pale, wako tu, yeye anakuja darasa. Wakati ni wakati wa kumshika mkono, twende kaa pale, pengine ukasikia maneno mawili matatu yakakuongoza. Watoto wana muda, hatuwachukui, bali mtu anamwachia maagizo, niko darsa, baada ya isha njoo nichukue hapa, kama mtoto wake ana bodaboda, au kamwachia pikipiki yake, au kamwachia gari, baada ya isha chap, njoo nichukue msikitini hapa unipeleke nyumbani. Baada ya isha toto linakuja pale, halijaswali halijasoma, lamchukua mzazi wake lampeleka nyumbani. Si ndio malezi yetu hayo? Ni wakati gani utamsimamia mtoto wako kama sio kipindi kigumu cha ubarobaro? Ndio wakati wa kuwa naye, tunakuwa nao. Ayuha nas, balaa lingine zaidi kubwa, hiyo elimu ya dini inayosomwa na hao watoto haina muendelezo. Ndio maajabu mnayoyaona haya. Watoto wetu wanasoma dini vikiwa vidogodogo, utaviona madrasa vinakuja vikiwa chekechea, darasa la kwanza, la pili, la tatu. Wakishavuka hapo, mtoto akiingia darasa la 4 ni muheshimiwa. Mambo ya dini sasa atajiangalia mwenyewe. Kuanzia darasa la 4 hatuwaoni madrasa huko. Sikwambia akifika la 7, sikwambia akiingia sekondari. Hakuna muendelezo wa kuwasomesha dini. Akili zenu ziko wapi nyinyi? Mbona kwenye dunia mnaoendeleza? Unafurahia ameanza chekechea, amepita vizuri, primary school amefaulu vizuri, sasa sekondari O level unampeleka shule nzuri, kapita hapo alhamdulillah, advance shule safi, sasa ni chuo, sasa ni degree ya kwanza, ya pili. Mbona muendelezo huo kwenye dini hamna? Acheni uongo bwana, ittaqullah. Kweli dini yetu mtoto akifika la 4 basi elimu ya dini imekwisha, haonekani msikitini wala madrasa wala nyumbani kwako hakuna mwalimu. Vijana wa sekondari hawasomi dini tena, lakini dunia mnaendeleza na masomo ya ziada na vikozi mbalimbali. Bwana usipoe, kuna kozi nimepata sehemu fulani inaendana na wewe. Au kama akiwa amerudi anamwambia kuna jamaa wangu ana ofisi yake, nimeomba uende pale ukakae naye ili ujifunze funze nini dini. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa ashabihi alkiram ajma'in, amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, ndugu zangu wazazi wenzangu na walezi, tufahamu kwamba sisi ni wenye kupita hapa katika ulimwengu. Nahnu sairuna ila Allah, sisi tunakwenda kwa Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala, na Allah Subhanahu wa Ta'ala katubebesha amana kubwa sana. Allah Allah, simamia amana uliopewa na Allah kiasi ambacho Allah anajua kwamba ulisimamia amana yake, ulitoa juhudi wewe, hukuzembea wewe.
Ikiwa mtoto amekwenda kombo, basi si kwa uzembe wako. Wallahu subhanahu wa ta'ala allamul ghuyub. Allah subhanahu wa ta'ala anajua ghaib, anajua juhudi zako, anajua ukweli wako, na anajua pale ulipozembea wewe, na ndiyo hapo ambapo atakuhukumu nako. Ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir. Hivi kweli asijue muumba na yeye ni mpole mwenye habari? Na kizungumza hapa ni kitendo cha mzazi kutimiza wajibu wake. Sasa masala, umejitahidi, umewalea, umewasomesha, umewapa miongozo, wa maadhalika, kwa irada yao, kwa matakwa yao na shaitani wao, wakaamua kuwa waovu, basi wewe una salama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, maadamu kufanya taksir, kwa sababu hilo limewatokea watu bora kuliko sisi. Baadhi ya manabii wa Allah watoto wao walikuwa waovu, bali wengine wake zao. Huwezi ukatuhumu malezi ya manabii. Niliwahi kusema hapa, yale ni makadir ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini baada ya juhudi. Sisi tunaona watoto wengi wanapotea kwa sababu ya malezi. Tumejisahau na watoto wetu kuanzia utoto wao na wanapokuwa mabarobaro. Hatuwajengi watusaidie kusimamisha dini, tunawajenga watoto wetu watusaidie dunia yetu tu. Na hali ni mbaya hata kwenye misikiti yetu. Ukiangalia akidi ya watu, unaona watu wazima kwenye mipango ya dini, kwenye vikao vyetu, vijana wetu tuliowazaa hatuwaoni, hawako na sisi, wengi wao wako tofauti. Majukumu haya yanayobeba nani baada yetu? Kwa nini inakuwa hivi? Kabla ya kusema ni dunia, jiangalie, umesimamia wajibu wako kwa watoto wako? Haya, kuna hawa ambao umewakosa, mbona hawa wadogo unawakuza vile vile? Huna akili, hujifunzi kutokana na matatizo. Ushagongwa kwenye shimo wewe na mdudu wa sumu, tayari kuna vijana wawili watatu ushawakosa. Mbona hawa wadogo Allah aliyokupa unawalea vile vile kama kaka zao? Yale ambayo yalikufelisha wanataka kufeli na huku. Ittaqullah. Sasa hili ni jambo moja tu na nimelifunga funga. Tunazungumzia at-ta'limu dini, msingi wa kwanza, mafunzo ya kidini. Ushike msingi huo. Khutba ijayo tena jambo la pili, at-tatbiqu al-amali lililmi. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam, wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi al-kiram ajma'in.